Soprano ni bure, si bure? Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya Wameru. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Hii Soprano ni bure, si bure? Si alikuja kudanganya watu hapa? Mimi nauliza, si watu walitolewa hapo ndio hii soko ijengwe? Mimi sijui mambo mingi. Mimi najua hii soko haina plan. Nani ataenda kuuza mali huko juu? Lakini sisi wacha tungoje. Barabara zote zimesimama, masomo imeharibika. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Wewe Kasongo, hata ukijenga soko hatuwezi samehea wewe kuua watoto ya Gen Z, si ndio? Nani ameharibu masomo? Pia mnamwambia hi cousin, mwambie hi cousin, hi kuzo. Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Hey, hey, hey. Hii ni Kianjai. Kianjai hoye! Jameni, mweke mapambo chini, tumeyaona. Ndio watu wa Tigania West, watu wa Kianjai waone Kalonzo mwenyewe, sio? Mugeni andu waitu Kianjai. Nakumbuka tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mpuru wa Mpuri, tulikuwa na Raila Odinga. Ile ndizi tulipigwa nayo hapa Kianjai, kwa sababu ilikuwa siasa ya chungwa na ndizi. Nilijua watu wanapenda Kibaki sana, ndio mwishowe tukaungana na Kibaki tukaleta elimu ya bure kwa watoto wetu, elimu ambayo huyu Kasongo ameharibu. Ameharibu uchumi, ameharibu mambo ya matibabu. Na hata kama kuna jengwa soko, hii ni mali ya Kianjai, si ni kweli? Wanaolipwa ni pengine ni wale wanaweka whatever stone layers whatever. Hii ni mali yetu, lakini ukweli so, huyu mtu anaitwa Ruto ameharibu Kenya. Alisema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Tumurire mbu, tumurire mbu, harambee! Jamaa awe one term ama sio one term? Hebu wekeni kidole ndio aone Kianjai, aone Kianjai imekataa mambo yake. Tunavyozungumza, yeye juzi ameenda amelazimisha gavana wa Nairobi anaitwa Sakaja aweke sahihi kwamba yeye Ruto ataendesha Nairobi. Na mnajua Nairobi kwanza, mlolongo wa Meru ni wengi sana, si mnajua hivyo? Mnajua jamii wa Meru Nairobi ni wengi. Akasema weka sahihi kwa nguvu, anataka Nairobi iwe Singapore. Ndio ndugu Rigia anasema we mtu wa Singapore. Badala ya Nairobi kuwa Singapore, imekuwa Singapore, imejaa maji kwa sababu ya uongozi. Tumuringire mbu, aringireni mbu kaere. Sasa huyu jamaa wakati wa kwenda nyumbani umefika, na tunasema kawaida kwa nchi ambayo inazingatia demokrasia, mtu kama Sakaja angejiuzulu. Saa hii ninavyozungumza watu zaidi ya 10 wamekufa maji, wengine wamewachwa bila makao. Na Ruto huyo Arusha anaenda kupeana kiti kwa Museveni kwa sababu ameshindwa na kuendesha mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi binafsi nilifanyia hiyo mambo kali sana mpaka tukamweka balozi, kumbukeni balozi Muthaura. Muthaura ambaye alikuwa anatoka Meru hapa. Mimi na Kibaki, yule mtu tulijua anajua kazi ya economy alikuwa Ambassador Muthaura. Tukaunda Jumuiya ya Afrika. Ruto ameharibu jumuiya kwa kipindi hiki cha mwaka moja. Akaambiwa ng'atuke. Ndio, asante sana. Nitakamilisha kwa sababu ya mambo haya. Wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema gavana wa Nairobi Sakaja ajiuzulu?
Kwa sababu ameshindwa, amepeana mamlaka badala ya kutoa maji ile inaitwa drainage. Yeye Ruto amejiongezea pesa zake za Ikulu, badala apate. Uhuru aliwacha budget ikiwa bilioni 4.5 na 4.5 billion. Ruto amejiongezea inakuwa bilioni 17. Tumuringire ninkemi, apigiwe kelele huyu jamaa. Hiyo pesa amejiongezea ni ya kuonga vijana akisema nyota. Tumwambie Ruto, wacha nyota, kwenda leta mwezi. Hata ukileta mwezi wewe ni one time. Wangapi wanasema ukileta mwezi ni one time? Wacha nyota, kwenda leta jua yenyewe, na tunajua una uwezo. Hata ukileta jua wewe Ruto ni one time, because umeleta siasa ukabila mbaya zaidi. Umeleta ukabila, umeleta ufisadi, umevunja SHA, umeleta mambo ya SHA, shi, sho, shu. Kwa hivyo mimi watu wa Tigania West nawatolea kofia. Mimi najua sasa kama hii ni Kianjai, kweli Ruto ameenda nyumbani. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana. Tumkaribishe ndugu yetu, our brother, the Honorable Justin Bedan Muturi. Hapana sukuma vijana sana wewe. Haya vijana, hakuna shida, mkaribie. Msiwasukume vijana.
Kianjai hoi! Kianjai. Hapa mumeamua. Mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto ni, hebu nione one time, one time, one time, one time, one time, one time. Kwa sababu kiongozi amesema kuna wengine wengi ambao mtajulishwa. Mimi nataka kutangaza tu jambo moja ya kwamba William Ruto, kwa sababu shida ya Kenya ni uongozi mbaya, poor leadership. Na hiyo poor leadership ni William Ruto. He does not believe in any institution of governance. Ndio naona kazi anakuja hii, this is supposed to be devolved governance. This is not the work of national government. Lakini kwa sababu hata kuja kusema hapa nimefanya, nimefanya. Sasa kwa sababu ametuambia ati kila mtu atajulikana na matendo yake. Tendo la kwanza kuua vijana, ni kweli. Tendo la pili kunyakua mali ya Wakenya. Hiyo ni namba ya pili. La tatu kuharibu masomo yetu. Ya nne kuharibu mambo ya matibabu. Kasongo aende nyumbani asiende? Si hizo sababu zinatosha kumpeleka nyumbani? Ati anasema ati you are going to judge him by his record of performance. Wale vijana ameua, wazazi wao, ndugu zao, wanafikiria wanasikia uchungu gani leo? Nyinyi hapa wenye mifugo ambayo inakuja kuibiwa kila wakati, na yeye bado ako pale, anaitisha pesa awekewe kwa budget ya kukula pale State House 8.4 billion. Hiyo pesa inatakiwa iwekwe, askari waletwe hapa wachunge watu wa Tigania West, ama namna gani? Hiyo record yenye anasema hiyo, nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mkiweka. Tena nyinyi mtakuwa mkiweka tick. Ili zile ng'ombe zimeibiwa hapa tangu William Ruto ashike ushukani, sio ni record ya kumpeleka nyumbani? Harambee! Kwa sababu tuko wengi, ningetaka tu kutaja kwamba vile tumekuwa kwa msururu huu, mimi na ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu kiongozi Linturi, kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tuko kwa vyama vyetu. Mimi katika chama changu cha DP niko na my deputy party leader Jane Ngugi, niko na National Organizing Secretary hapa James Macharia, niko na chairman mwenyewe Peter Dubai hapa, anatoka hapa, na niko na Beatrice Jerry ambaye ni mwenyekiti wa Young Democrats. Kwa hivyo nataka kusema sisi zote tunataka kuwahakikishia kwamba sisi hatuwezi kosana.
Ni lazima tutatoa kiongozi mmoja ambaye tutamuunga mkono apeleke Kasongo nyumbani, ikiwa ni one time. Harambee! Harambee! Asanteni sana ndugu zangu kutoka.
Asante watu wetu wa Tigania. Tumekubaliana kiti cha gavana tufukuze huyu gavana Bonoko, na kwa chama cha DCP tunasimamisha Captain Mithika Linturi akuwe gavana wa Meru kupitia chama cha DCP. Senator Captain Linturi.
Kianjai oye! Kianjai oye! Harambee! Kianjai iratokwira wate one term. Ne kwa bange ni arongo. Kianjai one term, nione one term, one term, one term. Mimi niwavulia kofia na niwaambie asante sana kwa vile nyinyi mumeona msimame na ukweli. Anto betu ankobwera nyeibo komenya bramanto ya kari nde yetu etete bwega kaunti yetu ete sawasawa na kyake otomakia nende renge ate kanga banaombo noko are ao nende adhiria mwaka, lakini heshima ya watu wetu ngurwira ngugi si antu betu ate kuombana nayo, tumpeleke nyumbani ama tusimpeleke? Mutuma aende asiende? Mutuma hame asiame? Mi naomba nyinyi muungane nami tuweze kuleta heshima ya Wameru nyumbani, tuweze kurekebisha yale mambo yameharibika. Harambee! Harambee! Ndibwire nende Kasongo ni mwizi. Ile pesa ameiba Kenya hii ndio unasikia watu wanaenda kugawiwa, wanapewa kila siku, lakini mambo ya maana kama kuweza kulipia masomo, matibabu hafanyi. But whatever way tutasema apeane pesa asipeane, Kasongo must, Kasongo must. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya, si tumesema Kathuri aende nyumbani. Wacha tutafute seneta. Wale nataka senate, useme jina na kiti unataka. Ngoja kidogo. Unasema jina na kiti unatafuta. Haya, patia yeye.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Timo Ketheji. Mimi naomba kiti ya Senator Meru County. Ndio hii watu watuondokee, tubaki na Mithika na tubaki na Riggy G. Ni hivyo.
Asante. Thank you.
Harambee!
Next. Next.
Harambee! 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 Buraugire Kathuri ane ibang'ana bakua Kathuri ane bukaringira Mugambi Manyara kura cia seneta mbonieni na njara ijere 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 ijere. Asanteni sana, Murungu abutharime.
Asante. Next.
Kenja oye! Kenja oye! Mimi ni wakili Moredhi Mustafa mwenye anakuwa Senator Meru County 27. Tumfukuze mfisadi, mtapeli Kathuri Murungi, na pia tuseme hatutaki vibaraka wa governor kama Senator Meru County.
Asante, thank you.
Asante.
Women rep, kiti cha Mama County. Kairebi aende asiende?
Harambee! Harambee! Vijana hoye! Gen Z hoye! Wamama hoye! Wababa hoye! Mimi naitwa Caroline Getonga, ni mimi incoming women representative Meru County 2027.
Asante. Tuko na hiyo Felicity Mbiriri.
Harambee! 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 Antu betu bwe babega, ibo karibisha ageni betu, mwari wenu ateyere, ibo muringera, ibo mwa maromba, ibo mwa itharimo, ibo angwaja kwenga kaile mia, buwereni ui, aende asiende, ataugire mathina ya Meru atiumbana nayo, Babonthania itikina ndina nkoro yobutethia wangwatela buru amwe na DCP DCP DCP. Antu betu keni mbwire unde tayari kuburutira ngui bwampa ngui na mbwire ndi tayari kabisa. Riggy G, hapa ni nyumbani. Mama yangu ametoka Kianjai, kwa hivyo mimi ni msichana wa hapa na niko nyumbani na hao watu watatushikilia.
Asante. Thank you. Thank you. Haya, asante.
Asanteni sana, nawapenda, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana watu wetu.
Haya. Kiti ya mbunge Frederick Mugambi Gitonga. Frederick Mugambi Gitonga.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Dr. Muga na naomba kiti ya MP Tigania West. Mutunga aende asiende? Mutunga aende asiende? Mutunga one term. Mutunga one term. Serikali ya Kasongo one term.
Asante.
Harambee!
Thank you.
Harambee!
Tuko na Mheshimiwa David Kareithi, former member of parliament.
Asanteni sana.
Harambee! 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 Asante sana bwana Your Excellency, hao watu wa Kianjai wanapenda amani. Hata last time wakati kulikuwa kumepangwa vita, hakuna mtu alikuwa na vita hapa, na wanapenda amani. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Jubilee, na kuanzia juzi wakati uliniambia nitoke Jubilee, nilitoka Jubilee baada ya kusikiza ground, nikajua ground inasema ni DCP. DCP. Kwa hivyo tasimama MP na chama ya DCP na tutaendelea kung'oa huyu mtu ameshindwa na kazi.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante. Wacha tupatie huyu mzee Dubai. Huyu wa Democratic Party amekuwa mzee wa hapa. And Bwana Dubai, sema jambo hapo alafu tutapea MCAs.
Harambee! Harambee! Watu wa Tigania nimesema asanti, mmetakia sisi vizuri. Hawa ni wageni wetu wote kutoka huko, na tulikuwa tumeambiwa tuwezi ingia Kianjai. Sasa nauliza nyumbani, mimi ni chama ni wa chama, tusiingie kwa nyumba kwetu, tunaweza kusimamishwa kweli? Tunaweza simamishwa? Nauliza tukiwa hapa ni watu wa Tigania West, hii tunasemanga ndio watu hana barabara hata moja Kenya yote. Tukiitisha stima tunaambiwa stima itakuya. Tukiitisha barabara, barabara hakuna barabara yote iko Tigania West. Tukiitisha sipitali hakuna sipitali inaendelea yoyote. Tukiingilia security yetu, ng'ombe zinaibiwa kila siku na hakuna mtu anatusaidia. Tu lazima tujisaidie sisi wote. Naambia watu wa Tigania, chukueni kura, tutue hao watu, hawa watu wananyanyasa sini miaka mingi sana.
Asante. Thank you.
Asantini, Mungu asaidie.
Haya, tuko na wale wanataka MCA Morris Mutuma Mithika. Ako wapi Mithika? Mutuma. Haya, Joel Thuranira Kubai. Unasema jina na kiti. Jina na kiti.
Harambee! Harambee! Rietwa mbitawa David Mutiga kana kichwa ndirombete kia MC Kianjai Ward na kiama kia DCP.
Asante.
Iboya iboya antu betu ba Kianjai Ward.
Haya, next MCA. Unasema jina na kiti.
Harambee! Harambee! Antu betu mugeni. Marieto yakwa mbetawa Frida Kaimendi Longo ini nkwenda ufagia nara nkomo. Ibwega antu betu.
Asante. Next MCA.
Harambee! Harambee! DCP! DCP!
Asante, sema jina na kiti.
Mimi naitwa Desmas Kethenji Kanolo na ondoa shinda Nkomo. Tukiwa na Rinji na Mithika Linturi.
Asante. Next MCA. MCA.
Gen Z oye! Gen Z oye! Antu betu batiania muwei. Arambe! Oni mbetawaga Ichiomia Nancy, ini kuromba kura cia MCA Akithi. Bamenyerete utwira, we are leaders of tomorrow. Twibaira tomorrow is now.
Asante.
Barikiweni.
Thank you. Iko MCA mwingine?
Kianjai hoye! Harambee! Harambee! Uni mbetwa Mutethia Kaisa, nketha ndi MCA aspirant wa Thwana. Jim aende asiende?
Asante.
Hao ndio.
Thank you. Next MCA.
Harambee! Kwa majina naitwa Ann Morugi, Morugi Ondobi. Ndiromba giti kia MCA Kianjai. Na ndiriuga Kena Ibeo one term.
Asante.
Harambee! Harambee! Gen Z power! Conference power! Kwa majina naitwa Glory Kawera, nawania kiti ya MCA Kianjai Ward. Tuko pamoja, naomba mniunge mkono.
Asante. Thank you.
Haya, vijana ria, vijana ria. Kwa majina mi naitwa Papa Festus, niliomba kiti 2022 pale Mbeu na chama ya Wiper, Wiper Democratic, na 2027 chama ya Wiper itapata MCA kutoka Meru.
Asante. Next.
Harambee! Harambee! Uni ndiromba iti kia MCA Kianjai Ward na kiama kia Wiper.
Sema jina wewe. Ujitetee wewe.
Mwenda Patrick Kithinji.
Asante. Unasema jina na kiti unataka.
Harambee! Mimi naitwa Aaron Mweteri, naomba kiti MCA ya Kithi Ward.
Asante.
Niwaulize, mnataka maji ama ni 200?
Asante. Haya, wa mwisho huyo.
Harambee! Mimi ndio napeleka ule Jim wa Athwana nyumbani. Harambee!
Asante.
Eric Mureithi, Athwana Ward 2027.
Thank you. Next. Alafu niite kiongozi moja. Sema, sema wewe.
Harambee! Naitwa Kimathi Jacob, naomba kiti cha MCA hapa Kianjai.
Asante. Jina na kiti.
Harambee! Harambee! Mbitagwa Murega Liria. Na ini nkuromba giti kia ward ya Nkomo.
Asante.
Nkomo ward.
Thank you.
Harambee! Harambee! Nikisema Wiper mnasema Boresa Kenya Wiper.
Wewe sema jina na kiti.
Mbeta wako Michael kana Kajana kamkuromba kura cha seneta Meru County na bukorerwa.
Asante. Haya, last two. Huyo mwingine ndio ya mwisho ndio nipatie kiongozi.
Harambee! Mbita wa Kajana Murero MP aspirant Tigania West Ngai abutharime.
Thank you. Nataka haya mwisho.
Harambee! Mbeta Martin Mutweri nkuromba kia MCA Kianjai Ward 2027.
Haya, kwa niaba ya viongozi niite kijana ya Mau Mau, Senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Kianjai oye! Kianjai harambee! Hebu weka chini nione wale wako nyuma huko. Kianjai harambee! Leo nimevaa kofia kwa sababu nilinyoa. Zamani nilikuwa sijanyoa, sasa nilinyoa. Kianjai oye! Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kutupokea. Iko watu wengine walisema
Hiyo watu wakikuja hapa Meru tutaonana na hawa.
Wakasema hatutafika Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Jambo ya pili, nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kushikilia chama yetu na kwa sababu ya kusimama na sisi. Jambo ya tatu, nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kusimama na kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Jambo ya mwisho, mimi nataka niwaulize swali na msikize sawasawa. Wakikubaliana watu yetu ya United Opposition, Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Swali ya mwisho na msikiza sawa sawa. Na kwa bahati mbaya wakikubaliana Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi, ya mbuzi. Asanteni. Mwisho, nimesikia mtu anaitwa Junet Mohamed leo walikuwa na mkutano yao ya watu ya ODM akisema ati hao hawataki kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Wewe Junet Mohamed, nani anataka kuambia wewe Junet Mohamed? Wewe Junet Mohamed, wewe Junet Mohamed, wewe Junet Mohamed, wewe, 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 wametuzoea, ametuzoea Kasongo, Kasongo. Wewe Junet Mohamed, wewe pamoja na Wanga ambao mnauza chama ya ODM kwa Kasongo, nani amekwambia sisi tunataka kufanya kazi na wewe? Nani amekwambia sisi tunataka kufanya kazi na wewe? Wewe Junet Mohamed, fanya kazi na Kasongo. Kazi yenu ni kuua watoto, kazi yenu ni kuharibu economy, kazi yenu ni kuharibu Kenya. Na nyinyi waende wasiende, waende wasiende. Rigathi Gachagua hawezi fanya kazi na nyinyi kwa sababu yeye hajui kazi ya kuiba, hajui kazi ya kuua, hajui kazi ya kuharibu. Kazi ya kuharibu ni kazi yenu. Na mimi nataka nikwambie wewe Junet Mohamed, huyo Kasongo ambaye unaringa na yeye, nyumba yake ni sisi tulijenga. Ni kweli ama ni uongo? Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Na huyu Kasongo ambaye anaringa, mnajua tumeshika yeye mahali fulani. Mnajua tumeshika mahali fulani. Mnajua tumeshika mahali fulani. Mnajua tumeshika mahali fulani. Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Asanteni sana.
Harambee! Kianjai hoi! Tumekubaliana. Kasongo ni one. Dr. Mutunga aende asiende? Kathuri Murungi aende asiende? Mama Kailemia aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Tuko nani yako hapo? Awaki.